Anza kuamsha wewe kutoka nyumba yako na kuosha wewe uso, huyo ndio mtu wa maana kuliko mwingine. Wengine hawezi kutokea katikati na kusema sisi ni watu. Kwa hivyo sisi lazima tubariki huyu jamaa mpaka mwisho yake. Yule mtu ambaye analeta nyokonyoko tunajua namna ya kutengeneza. Yes, sisi hapa tunajua hata mtu, hata mimi nikikosa iko mbele yetu. Mimi nikitukana mke wangu saa yote saa yote, kina mama wenzake wote watasanyana, watakuja kuninyorosha mpaka niue ndume yangu ile. Kwa hivyo kiboko haikatai, hata kwa Mungu nasema nyoroshe mtu kidogo. Basi wacha sitaki kusema mengi. Nataka
Ukija hapa wasichana wa kwetu wameolewa hapa, ukienda kule wasichana wenu wako huko. Na hii ndiyo Kenya tunataka kujenga. Kenya ambayo haina ukabila, ambayo umaarufu wako hautegemei unatoka kabila gani. Umaarufu wako unategemea ile kazi unafanyia nchi yako. Nimeona mama wamejifaa hapa wanasema stop gender based violence. Na hii ndio kazi pia rais anafanya. Si mnajua ameweka jopo ikiongozwa na 27. Tumetembea kule Kakamega, tumekuwa Ujaluoni, tumekuwa huko Nyeri, kila mahali watu wanaimba tu Ruto 10 bila break, Ruto 5 tena. Hapa mnasema nini? Mnasema nini? Hebu nione ishara ya tutam, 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 tutam. Na si mnajua hii ishara pia ni ya chama cha Ford Kenya, na tuko tumeshikana tata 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 na William Ruto. Tusukume hii gurudumu, Kenya ibadilike, na Kenya itabadilika. Na nyinyi msiachwe nyuma, muendelee kumwombea rais wetu na sisi ambao tunafanya kazi pamoja ili tuweze kujenga nchi yetu. Leo tumekuja hapa